Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Kwenye mapenzi dosari, nako zimejaa dosari.
Karibuni chakula.
Okay, asante. Asante.
Ana, naomba ubebe chakula chako kale jikoni.
Dada. Sawa dada.
Mariam,
Niambie.
wewe unadhani kuna shaka kama tungeketi pamoja naye kwa chakula?
Hapana mume wangu, sijamaanisha hivyo. Unajua Ana bado binti mdogo sana, na kuna mambo naweza nikayafanya hapa mezani yatakuwa hayana manufaa kwake. Unafikiri tutakuwa tunamfundisha nini?
Unafikiria kufanya nini bwana?
Siku zote mpishi huishia jikoni.
Kuna maneno hiyo. Haya bwana.
Karibu.
Mariam,
Abe.
naona leo umeniongezea madikodiko mke wangu.
Kwa nini baby?
Na kila ninapopeleka tonge la chakula kinywani mwangu nasikia ladha nzuri sana ya chakula. Asante sana.
Asante. Unajua siku zote nikisema natoka kwenda kumtafuta house girl, basi natafuta mdada bora na si bora mfanyakazi, kwa sababu mume wangu unajua utakula vizuri, mwili wako utanawiri, na mimi pia nitakuwa superwoman katika familia yangu.
Utakuwa super woman.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwa hiki chakula amekipika nane Ana.
Yeah. Najua ni kizuri, ndio maana unakisifia sana. Sio makusudi.
Mariam,
Nimekuamsha mume wangu.
sijalala.
Samahani. Samahani mume wangu.
Mariam,
Be.
kuna Kupumzika mke wangu, ili kesho uwahi kazini.
Hapana, mimi siwezi kulala saa hizi mume wangu. Kwa hiyo kwenye group yetu muda huu ndo tunakuwa tuko huru kuchati. Alafu kuna mada imetumwa hapa, kwa ndo tunaijadili. Na mimi ndo admin wao. Nikimaliza tu nitakuja kulala. Sawa mume wangu.
Wewe ni admin? Mariam, hivi hao members wenzako hawajui kuwa wewe ni mke wa mtu? Alafu sasa hivi ndio mko huru kuchati?
Ndiyo.
No, Mariam, wewe ni mke wa mtu bana. Ah, tafadhali hebu tulale bana. Hivi mwanamke utanifanya kuwa na maumivu sugu hivi hadi lini?
Chonde chonde mume wangu, usiseme hivyo. Mimi nakupenda sana. Sawa. Alafu kuna mada tu hapa naimalizia. Nikimaliza tu nakuja kulala mfano wangu, sawa? Ai wewe. Nanikubalia. Namalizia tu.
Ushasema tena mimi nitafanyaje mama?
Ai wewe, naomba. Kidogo tu, yani kidogo tu sasa hivi tunamalizia. Alafu nakuja kulala, sawa? Niendelee. Kweli? Niambie basi kidogo tu.
Mariam, nimekwambia unahitaji kupumzika.
Sina malizia tu hii mada.
Okay. Umeshasema mimi nitafanya nini Mariam?
Kioo changu mwenyewe naona umeshaamka.
Ya, nimeamka mama.
Makeup na sawa? Hapa.
Ya.
Hapa. Iko sawa?
Safi kabisa.
Sasa naomba nipige picha nichupie kwenye group sasa hivi. Itoke vizuri. Nikaje? Nichagulie. Napenda. Aya. Imetoka vizuri?
Wow. Wait, uniamini.
Wow, imetoka vizuri. Sasa ngoja nichupie sasa hivi. Safi.
Mariam.
Bye.
Mariam.
Bye.
Naomba tutumie muda huu mke wangu na mimi nipate kufurahia ndoa yangu. Tafadhali Mariam.
Sawa mume wangu. Lakini si wewe umekwisha jiandaa. Au unataka nianze tena moja? Hapana bwana.
No.
Nachelewa.
Mariam. Mariam.
Nakusikia.
Kidogo Mariam.
Ah, bwana, si unajua mume wangu. Saa hizi nimechelewa, natakiwa niwahi saluni. Alafu isitoshe na mteja. Baadaye nikirudi kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, mimi si mke wako. Si nipo na wewe. Napotea? Basi usijali. Basi baadaye mambo yote itakuwa sawa.
Baby, I love you. Baby, I love you.
Nipokee.
Baby, I love you.
Hello? Hey, Tuti. Ah, nafika muda si mrefu. Nitakuwa niko hapa. Ah, na mwanangu umeshafika?
Haya, sawa basi. Sasa hivi nitafika. Haya. Unaona? Sasa baadaye kila kitu atakuandalia. Ni mwachie na nguo pale atakupasia na chai atakutengenezea, sawa? Sawa. Baadaye. Baadaye.
Mwenzangu. Asante mwana, unavyomalizia hivyo naona jinsi nilivyopendeza.
Si unajua tena mikono yangu ya kusuka na kusonga.
Wewe tena. Huwezi. Nashukuru mwenzangu. Wewe poa, mbona nimependeza hata kama unisifii, shapendeza.
Kweli. Shoga yangu, mimi nisikusifia kwa sababu gani? Yaani asiyokusifia ujue mke mwenzio.
Na mke mwenzangu kweli. Nilipokuwa napita pita huko. Ndio nikasikia bidada kaachika.
Wewe unasema Tausi?
Huyo huyo.
Shoga yangu Tausi kaachika kweli. Na tena bora angepewa za njano mbili, tukajua anarudi tena uwanjani.
Wewe. Usiniambie. Hey.
Hapo kapewa nyekundu, yupo nje ya uwanja.
Wewe hachezi tena.
Ai. Mwendo kasi! Upandi bila ticket, shoga ticket.
Ha. Lakini mimi namuonea huruma, unajua kile kibwana chake kinajifanya kiesa hapa mtaani, kizuri chenyewe akisalimii watu. Mimi nilijua tu hiyo ndoa haitadumu.
Shoga yangu, sio kile kibwana chake.
Kumbe ni
Hai. Tausi umbea wake ndio uliomponza. Kama unavyomjua.
we ndio nakumbuka, atuongee tukasema tena huyu lazima tutaenda kumchamba.
Si unakumbuka sasa tugombanisha? Wiki mbili hatuongei. Ai babu, sisi tumechelewa. Kuna watu waliowahi.
Kina nani?
Jumapili mchana kweupe, mbuzi anakula majani, watu wanatoka kanisani.
Asante. Niambie.
Ai, mixa vijola shoga yangu.
Wewe walijipanga?
Buguruni kwa mama.
Wote wanajipanga.
Buguruni. Yaani nashakwambia matarumbeta alikuwepo. Chezea kiroboto tena mzee wa kusilimisha.
Wewe. Wewe.
Wewe! Mwendo kasi!
Na kibwana chake kilikuwepo?
Mume alikuwepo shoga yangu. Tangu alivyoinama chini kama mwali anakiza mafundo kwenye kanga.
We. We.
Alivyonyanyuka pale sasa. Breki ya kwanza kwa mangi dukani. Nipe peni.
Nipe karatasi.
Nipe karatasi.
Asante.
Akachola.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Akachola. Akachola. Kwao.
Mwendo kasi! Ndo atakoma. Shoga yangu atakoma. Mbona mtaani? Mbona atakoma?
Shoga yangu najua yaani wewe ameaibika.
Kana Sasa kama namuona anavyozurura huko mtaani sasa hivi.
Yaani ninachokwambiaje na yule umbea wake atakuwa mwenyekiti motoni.
Wewe, wewe maneno yako.
Haki ya Mungu.
Wewe, sasa mimi ambaye ndio niko single. Ndio ambaye mkufunzi wa hizo ndoa zao zinazoachika. Hebu mimi niende.
Basi nawe usizime hiyo simu yako.
Sizimi mwenzangu. Tena mwenzangu nitakuwa na kidanga. Nitakutumia message ujue na muda wa kunipigia simu.
Ndio maana yake.
Wewe una time na hizo za kupiga. Unatuma message kwanza napiga ili nikupe taarifa.
Ndio maana yake mimi na wewe tena kama uji na mgonjwa.
Unayo?
Elena mbaya.
Sasa kidogo.
Haya bwana, poa bwana. Ila wewe mbaya. Haki ya Mungu. Watu wacha atuambie sisi wa Mbeya. Chezea tu tuwe waziri wa matatizo na mambo ya ghafla. Ya Mungu mwisho kanifaa kuja kutengeneza nywele zake hapo kumbe na lolote.
Huo umbea sasa.
Ya Mungu. Vipi ndugu yangu? Mbona umechelewa?
Acha tu. Yalionikuta huko sina taa. Maana leo sina taa.
Kivipi?
Acha tu. Maana leo zilikuwa zinaitwa za huku tu wa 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 kuja kufika huku ndio huu unaingia.
Wewe tena.
Na kwa mimi nilikuwa najiuliza kwenye daladala. Leo msafara wa rais au wa waziri mkuu?
Wewe tena.
Vipi mwanaume kafika?
Mwanaume kafika yupo hapo nje ya kunywa chai.
We.
Nimechelewa hadi usafi mwenzangu shoga yangu.
Pole shoga yangu, maana nikasema nimuwahi huyo mama Naomi, maana nitamwekaje?
Mama Naomi kaja asubuhi na hisi mswaki kapiga njiani ndugu yako yule.
Mwendo kasi.
Upande bila tiketi shoga yangu.
Shoga yangu hodari. Haya shoga yangu, basi unajitahidi, angalia namna hii kweli vumbi shoga yangu. Na unajua sauni yetu mpambe. Kweli jamani.
Ile nafungua geti tu. Elena huyu. Mama tumemung'unya ubuyu mpaka midonda mdomoni. Cheki.
We.
Mwanangu, nakumbuka jana ile mida saa 10 ile.
Jioni ile.
Ehe, si nilitoka na ule mzungu na ule mbongo ule.
Nakumbuka uliponipindua pale.
Kabisa. Sasa nimetoka zangu nafika hapa Taifa hapa.
Yule mbongo si akadrop.
Kajiachia.
Nikabaki na mzungu. Kimbembe hapo kwa kashia wangu. Nasikia this way, we're about something together. Nikaona mama yangu nimekanyaga waya. Kaona hapa si mchezo, nifanye nini? Ngoja nivute simu. Nikaandika manamba. Taka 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 kuchorea message. Mwanangu, 20,000 kwa Kiingereza inaitwaje?
Inaitwaje?
Sasa na wewe baada ya kunijibu Kiswahili ukanijibu Kiingereza, nikaona mwanangu kaniletea majanga.
Oya.
Hii namba.
Tumuona huyo.
Bwana Ramadhani, habari yako?
Oya, nikuweke hapo.
Ah. Mambo yao rasta bwana.
Acha mambo yako wewe. Mimi nikitaka kuoa naruka kijijini. Sorry mjini mimi.
Ah wewe. Yale sasa yale mambo ya bwana rasta yale. Yaani yale mle ndo sawa sawa kabisa. Hapa muuni peke yako ujue.
Bwana Ramadhani.
Ndiyo muuni, lakini sioi mjini mimi. Mimi naoa kijijini.
Bwana Ramadhani, tuacheni masiara. Ule mtoto alokatiza ule. Yaani maisha ya mwanaume bila mwanamke hajafanikiwa kabisa.
Unajidanganya wewe. Sio kazi ya udereva taxi.
Ila ni kweli anachosema jamaa, mwanaume bila kufungia hujafanikiwa kabisa ndugu yangu.
Mwambie
Chapo wazee nyinyi.
Sawa, wacha sina uzee wetu bwana.
weka hivyo hivyo.
Teja kule.
Karibu.
Na uoe.
Ila ndugu yangu, unajua huyu porojo porojo zake anaongea hizi. Kila siku anaongea porojo, lakini leo ameongea mambo ya msingi kweli ndugu yangu.
Kabisa.
Yaani ameniingia kaka, ameongea point leo.
Ha?
Yaani utafikiri alikuwepo kwenye familia yangu matatizo anayoyaona. Yaani ndugu yangu sio siri na mitihani aisha. Yaani majanga.
Kabisa.
Kwa hao wanawake hao wa kisasa hao mitandao mitandao hao. Ah, sio wanaitwa nini maadimini sijui kwenye magrupu magrupu. Tatizo, shemeji yako ambadilika kaka.
Shemeji yangu huyu huyu huyu.
Ai ai. Huyo huyo unamjua wewe.
Ha?
Yaani kabadilika kweli kweli. Kila utakachomwambia sasa hivi. Tutafute watoto hamna. Yeye yuko bize bize na mitandao, kutwa kucha na mitandao. Anakuwa bize kazini, akirudi nyumbani masimu si. Yaani mpaka anachoka ndugu yangu. Hatari mzee. Sasa nimejaribu kukaa nalo hili jambo, nimeona ndugu yangu upo. Ni bora uingilie kati hapa kaka. Nahitaji ushauri wako ndugu yangu.
Kwanza pole sana.
Nashukuru.
Yaani hizo ni changamoto katika ndoa. Na siku zote kuna Ramadhani. Yaani ndoa ni ndoano. Sawa. Ila na vitu hivi. Nataka kushauri vitu hivi viwili.
Viwili.
Tafuta mtoto mmoja mbichi, yani mdogo mdogo yani. Unatimiza haja zako ukirudi nyumbani. Yaani miguu unanyoosha.
Ah.
Safi. Au hili la pili. Oa mke wa pili kama dini yako inavyoruhusu. Mimi mpambe pembeni pale, nimepiga kanzu yangu, kisha natia ubani, tunasherekea mambo yanaisha. Fanya ushauri wangu kazi. Umeelewa? Sawa.
Nimekusikiliza ndugu yangu. Nashukuru ushauri wako nitaufanyia kazi.
Kichwa kile kule changamka.
Haya bwana, karibu karibu.
Oya, rudi na buku langu huko.
Ah, buku tena ndugu yangu. Ah, mimi nitakuja na juisi ya miwa bwana, sio mambo yako yale.
Haya bwana.
Vipi dada?
Amesema atachelewa kidogo, usafiri unasumbua.
Oh.
Ila nahisi atakuwa njiani.
Okay.
Vazi lako sio zuri sana ukiwa hapa sebuleni. Ingekuwa zuri zaidi kama ungekuwa chumbani kwako.
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Ana? Ana?
Abe shemeji.
Ina maana ndo nimekukimbiza kabisa.
Hapana, nenda kuvaa vizuri.
Okay, sawa. Okay. Ngoja nipate maji ya kuoga basi Ana.
Chakula nimewekea pale mezani.
Na chakula tayari?
Eh.
Okay, basi ngoja nioge kabisa.
Sawa.
Sawa. Mke wangu.
Ame.
Sikwambia nahitaji kuongea na wewe.
Kuna kitu namalizia hapa mume wangu.
What?
Kuna kitu namalizia hapa mume.
Ana. Ana. Ana.
Abe shemeji.
Njoo. Ana. Naomba unifanyie hesabu kutoka siku zile ulipoanza kufanya kazi hapa nyumbani mpaka kufikia leo hii. Na hii ni kwa sababu ya maandalizi yako. Kesho nahitaji kukurudisha nyumbani, okay? Unaelewa?
Sawa shemeji, nimekuelewa. Ila kuna chochote ambacho nimewakosea dada, niambie kama nimekosea, nirekebishe.
No, hapana Ana. Hujakosea kitu chochote mama. Utendaji wako wa kazi unaridhisha. Fanya kazi unajituma vizuri. Isipokuwa kipindi hiki mambo yangu hayako sawa sawa. Hivyo ninahitaji nikurudishe nyumbani mara moja. Then nitakapokuwa tayari mambo yamekuja kwa sawa sawa, dada atakuja akufuate. Sawa Ana?
Mimi nimewazoea. Naweza nikafanya kazi hata bila kulipwa pesa.
Ana, kumbuka wewe ni mtoto wa watu.
Na nimeshawazoea.
No. Hata sisi tulikuzoea sana Ana. Tulikutoa kule, baba na mama wanajua huko mjini kwa sababu ya utafutaji. Hivyo mwisho wa siku watahitaji kuona matunda ya kazi yako. Umenielewa?
Nimekuelewa shemeji.
Okay, nashukuru kama umenielewa. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa.
Mume wangu, mbona sikuelewi?
Utanielewa kwa sababu bado ninaendelea. Mke wangu, mimi hapa ndani sijaoana. Aliyeolewa hapa ndani ni wewe. Sasa iweje kila kitu, huduma zote za msingi unazipata kwa Ana? Nahitaji kupata huduma kutoka kwako. Sasa Ana ndo ananisaidia mimi kufua nguo zangu, Ana kunyoosha, Ana everything ni Ana ndo ananifanyia kila kitu humu ndani. Nini kazi yako mke wangu? Ninachoamini ni kwamba mwisho wa siku utataka Ana anitimizie huduma zangu za msingi katika ndoa. Ndio hivi haya magrupu yako mke wangu, magrupu yako haya yanakuletea faida gani? Unapata faida gani kwenye haya magrupu Mariam? Yanakuletea nguo? Unapata chakula huko? Nani anakupa pesa za kukidhi mahitaji yako?
Magrupu yanaleta pesa? Mke wangu, ingekuwa bora zaidi uzuri ulionao kama ungeendana na tabia zako. Sasa ombi langu kwako, ninaomba ruksa niweze kuongeza mke wa pili.
Mume wangu, nimekuelewa ombi lako, lakini naomba unipe nafasi ya mwisho na kuitetea ndoa yangu. Najua nimekukosea, naomba nisamehe mume wangu. Naahidi Mungu sitarudia tena.
Mariam, mke wangu, si kwamba siwezi kukusamehe katika hili, ila kama nilivyokuambia, uzuri wako ulipaswa kuambatana na tabia zako. Hivyo kimsingi nafasi ya msamaha kwako iko wazi, na nimekusamehe kwa hili, ila msimamo wangu wa kuongeza mke bado uko pale pale.
Shida zimejaa duniani, tabu zinaongezeka, watu wana hofu kila hali, wengine wanaogopeka na wengine wamechoka. Wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi yanatesa wote. Wenye mapenzi dosari, lako zimejaa dosari, hujui ufanye nini dosari, mapenzi